Sawa. Mwito wa rais mama yetu bwana akawaita Ikulu kuweza kupongeza timu ya Yanga na timu ya kwanza kuingia Ikulu, naweza kusema hivyo, ikitokea katika fainali ya Kafu. Tutaongelea hapo hilo swala, lakini pia swala la pili ambalo ni kubwa, alisema kabisa kwamba hebu muyamalize na Feisal Salum. Hatimaye tukaweza kuona kwamba Azam FC aliyekuwa anahusishwa kumchukua Feisal hatimaye ametimkia huko huko kwa wanarambaramba. Hii kwako kwa Jimmy Kindoki pengine sasa inaleta taswira gani?
Mamlaka kuu za nchi zinapokuita, manake nchi imeridhia na imethamini kile ambacho tumekifanya. Sasa hivi ukimuuliza mtu yote wa Afrika, anaijua Tanzania ni nchi gani, anaijua Tanzania kuna timu gani, inaitwa Young Africans Sports Club. Ni kwa sababu tumefika fainali na ile mechi imetazamwa na watu zaidi ya bilioni 1.4, ndio population ya watu wa Afrika, na siku ile ilikuwa kuna mechi ile tu kubwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Rais ametambua kazi kubwa ambayo yeye alikuwa anaifanya, amehangaika kwenye Royal Tour, umeelewa? Amehangaika kwenye nyanja mbalimbali kwa ajili ya kuitangaza nchi. Yanga imeweza kufanya hiyo kwa kupitia michezo. Kwa hiyo kwa kuthamini hiko ndio maana unaona ametupongeza na kutuita Ikulu. Lakini mbali na hiyo, rais anajua, anafuatilia michezo, anaamini kabisa sisi ni washindi, ila kanuni, makaratasi ndio amefanyaje, yametunyima kombe. Kwa hiyo maana yake kuna kila namna ya kumpongeza yule mtu ambaye amewahi kufanya jambo la kishujaa. Tuliona Majaliwa ambaye kwenye ile ajali ya ndege sio alipongezwa na serikali akapewa ajira. Kwa hiyo na sisi tumefanya vizuri zaidi, tumeitwa Ikulu, tumepongezwa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na hii itakuwa nadhani tunaweza tukafanya hivyo kila msimu, kwa sababu si program zetu ni kwamba kama sio klabu bingwa basi shirikisho, tuwe finalist. Kwa hiyo maana yake Mheshimiwa Rais navyoona kwa msimu ujao pia atatuita sisi Ikulu. Umeelewa, kwa ajili ya kutupongeza. Ni jambo jema. Unajua mnapopata rais ambaye anafuatilia michezo na kuipenda na kuwekeza zaidi kwenye michezo, inatakiwa tushukuru, kwa sababu wenyewe wasema mnaweza mkapata rais mwingine akawa anapenda kilimo, si umeelewa eh? Kwa hiyo akawekeza nguvu wapi kwenye kilimo. Lakini tumempata rais anapenda karibia vitu vingi, lakini sports pia imekuwa sehemu ya kukumbukwa kwenye utawala wake na uongozi wake. Maana sisi tunashukuru na pia tunatambua kuna hamasa yake imefanyika mle, kwa sababu bila goli lake ina maana wachezaji huenda labda wasingejitoa zaidi. Unakuta mtu mchezaji anapiga goli moja anachukua milioni 10, 20, zilianza 5, watu wakajikusanyia vingi nyingi, tukaanza tena kushindana kwenye hizo hela kama unakumbuka, wakati wenzetu bado hapo kwenye mashindano, kwa wanashindana nani atachukua hela nyingi. Kwa hiyo maana ile ni chachu kuelekea kumotivate wachezaji waweze kufanya vizuri. Kwa hiyo sasa anapoona timu moja imefanya vizuri, ni vizuri kwenda kuwapongeza, na sisi tumekuwa na utamaduni huo, mtu akikosea tunamkosoa kwa namna iliyokuwa njema ili aweze kubadilika, na akipatia tunampongeza kwa namna ambavyo ili aweze kuongeza juhudi zaidi. Lakini kwenye mwaliko mengi yakajitokeza, lakini moja wapo ilikuwa ni ombi la Mheshimiwa Rais kuomba kwamba ikiwezekana tukazungumze na Feitoto tulimalize, kwa sababu yeye aliona si vyema taasisi kubwa ikagombana na mtoto. Umeona? Sasa Mheshimiwa Rais anapozungumza unajua inakuwa ni sheria kwa sisi ambao tunafahamu protocol. Manake ile ni order. Nendeni mkajadili naye na muhakikishe limeisha, mtakaporudi kunipa mrejesho basi mimi niwe na jibu kamili. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku tunawapongeza viongozi wa Yanga, ni wasikivu, wameliona hilo, wamezungumza naye na nimeona release imetoka kwamba sasa tumemwacha rasmi. Manake tumeendelea kuungana na Mheshimiwa Rais kwenye kusimamia taratibu za nchi, umeelewa, kwenye kusimamia amani ya nchi, kwa sababu Mheshimiwa Rais hapendi mambo ya kukwaruzana kwaruzana. Kuna vitu vingine vinaongeleka vinaweza vikaisha. Kama tatizo ni fedha basi je, kama tatizo ni heshima basi nendeni mkajadili ili mpate hiyo heshima inayoita. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba Yanga alikuwa anapigania kitu chake kwamba mchezaji anapo kuwa na mkataba basi aheshimu ule mkataba. Lakini kwa sababu kulikuwa kuna uwezekano wa kulimaliza, basi sio mbaya. Mimi binafsi niseme mimi nimempa Feisal, nimempa ruksa sasa, na mimi kama shabiki, kama mhamasishaji wa taifa si umeelewa, nimemruhusu sasa aende akatafute maisha yake, na Yanga itaendelea kuwa Yanga. Yanga sio mtu mmoja, washapita wachezaji wengi pale, wamecheza, wameondoka, kwa wema, kwa ubaya. Sisi hatuna baya na mtu. Yeye aende akatafute maisha, sisi tutaendelea kupambana na Yanga yetu, lakini atambue kwamba uwezo wake ambao ulimfanya awepo pale, kuna namna ambavyo sisi kama wanachama na mashabiki tumechangia.
Kwa maana ya sisi ndio tulikuwa tunamhamasisha, sisi ndio tulikuwa tunamsifia, sisi ndio tulikuwa tunampongeza. Sasa anakwenda kwenye timu ambayo ina mashabiki wamezidi sana mashabiki 3,000. Umeelewa? Kwa hiyo maana yake kuna kitu fulani nahisi Fei Toto atakimisi hasa pale ambapo timu yake itakapokuwa inacheza, alafu labda anacheza na timu ambayo yeye ndo alikuwa huku, mfano tunaenda kwenye finali, hopefully atacheza. Hasa atakapocheza naamini kabisa kuna kitu atakiona amekimisi kutoka kwenye klabu yetu.